Dr. Shein ameikaribisha kampuni ya Touch Road Group wakati alipofanya mazungumzo na mwenyekiti wa kampuni hiyo He Liehui yenye makao makuu yake mjini Shanghai nchini China. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein ameikaribisha kampuni hiyo na kumweleza mwenyekiti huyo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kutoa ushirikiano wake mkubwa na kuweka mazingira mazuri katika kuhakikisha azma ya kampuni hiyo inafikiwa. Dr. Shein ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa na mashirikiano ya muda mrefu na kampuni kutoka nchini humo. Hiyo ni kutokana na uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati ya Zanzibar na China. Amesema kuwa imeweza kuiunga mkono Zanzibar na kutoa ushirikiano wake mkubwa katika kuendeleza na kuimarisha sekta mbalimbali za maendeleo zikiwemo afya, elimu, kilimo, viwanda, habari, miundombinu na sekta nyinginezo tokea kuasisiwa kwa mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964 ambapo ni miaka 55 hivi sasa. Aidha, Dr. Shein amemweleza mwenyekiti huyo kuwa ameweza kujionea mwenyewe hatua iliyofikiwa na kampuni hiyo katika shughuli zake za uwekezaji inazozifanya nchini Djibouti wakati wa ziara yake mnamo mwezi Mei mwaka 2017. Pamoja na hayo, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa azma ya kampuni hiyo ni kuitangaza Zanzibar kiutalii itasaidia kwa kiasi kikubwa katika jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inazozichukua katika kuitangaza sekta hiyo kitaifa na kimataifa. Ameongeza kuwa ushirikiano utakaoimarishwa kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni hiyo utasaidia kwa kiasi kikubwa katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar, hasa ikizingatiwa kuwa uwezo wa kampuni hiyo ni mkubwa sambamba na uzoefu ulionao ndani na nje ya bara la Afrika. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuipongeza kampuni hiyo kwa kuonesha nia ya kutangaza fursa za utalii zilizopo nchini. Naye mwenyekiti wa kampuni ya Touch Road Group ya nchini China, He Liehui, amepongeza mapokezi aliyoyapata pamoja na mazungumzo na majadiliano mazuri ya ushirikiano yaliyofanywa kati ya kampuni hiyo na uongozi wa Wizara ya Biashara na Viwanda pamoja na uongozi wa Mamlaka ya Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA. Mwenyekiti huyo wa kampuni ya Touch Road amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa kuna kundi kubwa la watalii wapatao 10,000 watakaokuja Tanzania mwaka huu wa 2019 ambao wataletwa na kampuni hiyo na kusisitiza kuwa atahakikisha wanaitembelea Zanzibar. Ameeleza kuwa kampuni yake ina azma ya kuitangaza Zanzibar na kutoa fursa mpya ya kuvitangaza vivutio viliopo ili Zanzibar iendelee kuwa kivutio kikubwa cha watalii kutoka nchini China. Amesisitiza kuwa kampuni hiyo iko tayari kuanzisha usafiri wa moja kwa moja kati ya Zanzibar na China kwa lengo la kuwaleta watalii kuja kuitembelea Zanzibar na kuangalia vivutio vilivyopo. Mwenyekiti huyo amemweleza Rais Dr. Shein jinsi kampuni yake ilivyopata mafanikio na kuwa kampuni iliyowekeza kwa kiasi kikubwa ambayo imeweza kushirikiana na nchi zipatazo 25 za bara la Afrika zikiwemo Djibouti, Afrika Kusini, Nigeria, Zimbabwe, Botswana na nyinginezo, pamoja na kuwa na ofisi katika nchi nane za Afrika. Mapema, mwenyekiti wa Bodi ya Utalii Tanzania, Jaji Thomas Mihayo, amemweleza Rais Dr. Shein kuwa ziara ya mwenyekiti huyo wa kampuni ya Touch Road Group ni sehemu ya utekelezaji wa makubaliano yaliyoingiwa kati ya Tanzania na kampuni hiyo ya kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania katika soko la China.